Yaani ndio umehamia tu sehemu ya kuishi au eneo jipya la biashara au sehemu mpya ambayo utaenda kufanya kazi. Alafu kwenye hizo siku chache tu akatokea mtu mwenyeji wa pale wa muda mrefu anataka akukope. Yaani huo mkopo hautalipwa. Huo mkopo yani wewe hesabia tayari ni chechefu, haulipwi huo. Yaani wewe ujiulize, mtu ambaye yuko kwenye hilo eneo muda mrefu anashindwa kuwafata watu wake wa karibu ambao ameishi nao pale kwa muda mrefu, amefanya nao kazi au biashara pale kwa muda mrefu, anakuja kwako wewe mgeni. Yaani wewe kwa akili tu ya haraka haraka unatakiwa ujiulize. Sasa huyo mtu mara nyingi unakuta sio mtu mwaminifu hadi kufika kipindi ambacho jamii yake haimwamini tena. Kwa sababu kama ni mtu mwaminifu kwenye jamii ambayo anaishi kwa muda mrefu au anafanya nayo kazi muda mrefu au biashara, hawawezi kumwacha kumsaidia. Yaani hawawezi kabisa kumwacha akiwa na shida kama ataieleza. Lazima atatokea mtu wa kumsaidia au kumkopesha. Ila wewe ndio umefika tu, unataka labda uonekane mwema, upendwe, uonekane ni mtu mzuri. Imetokea mtu amekuja wa kwanza, wa pili, wa namna hizo. Yaani wewe hesabu hizo hela utazipoteza, labda kama unazitoa ili ununue jina hilo eneo au ili ununue kwamba wewe ni mtu mzuri au mtu mwema. Lakini kwa haraka haraka tu yule mtu alitakiwa aende kwanza kwa watu walioishi nao muda mrefu, aliofanya nao kazi muda mrefu au biashara, na si wewe mgeni mwenye siku 3 ambaye hakujui.